Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni ya uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Kwa kipekee kwanza naomba nimpongeze ndugu yangu Juma. Harusi yake sio tu harusi, ila ametuheshimisha kama taifa. Unajua zamani ilikuwa inaonekana wanaume wa Nigeria yani watu fulani wakubwa wana hela, lakini huyu bwana akaenda kubadilisha mtazamo, onekana kama wanaume wa Tanzania wana hela. Yaani wanaume wa Tanzania tumekuadili kupitia hii harusi. Sasa huyu bwana asingekuwa na ndoa, asingeweka uwekezaji katika ndoa, ina maana tusingeonekana hivyo. Kwa hiyo kitu kimoja tu kimebadilisha mtazamo mzima. Nakupongeza sana Jux. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru, japo nimeitwa kutoa neno, lakini sana maneno mengine na kwa binafsi. Kuwashukuru vyombo vya habari, lakini Watanzania wenyewe, hii harusi ya Jux wameibeba kweli kweli. Yaani tumeonesha kwamba huyu ni mtu wetu na hili ni letu na haliwezi kudondoka. Ukiangalia leo kwanza kwenye red carpet ma celebrities wageni, yaani kama Marekani. Kila mtu kaja kwenye namna yake, lakini hayo yote yametokana na namna tunampenda ndugu yetu Jux. Na watu wameamua kujitoa, watu wameingia mfukoni, wamevaa manguo yao ya gharama. Jux, watu wanakupenda sana. Mimi katika mambo ya ndoa
Maana kwanza hapo.
Tucheke. Tunakuombea dua.
Inshallah, inshallah. Katika mambo ya ndoa siwezi kuwa mshauri sana kwa sababu najua kama mnavyoelewa au vipi bwana? Lakini ndugu yangu mimi nitakushauri tu kwamba binadamu yote mnapokaa kwa pamoja kwa namna moja au nyingine lazima itatokea kugharafiana, kutokea kwa kukwazana, ni kibinadamu inatokea. Sasa unapotokea kukwazana mwenzako, kumbuka mazuri yenu mlioanza nayo, kumbuka moyo wenu wa kupendana, kumbuka nia yenu njema. Na kama unavyojua wanawake hawa viumbe wakati mwingine wanaweza kuwa na hasira wakaongea maneno ya kukwaza kweli kweli. Sasa mimi nakuomba ndugu yangu uyavumilie, kwa sababu mimi na experience kidogo katika hilo, nishapokea maneno mengi yenye hadha na namna nimedili nayo na matokeo yake na yafahamu. Sasa nikuombe bwana harusi uvumilivu. Au vipi bwana? Wewe unatuhakikisha sisi wote kwenye nchi. Nikuombe uvumilivu, lakini Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenu ya heri, idumu, iwe na upendo, ikajibu. Tunasikia chini chini watu wanasema kuna mtoto tayari, na mtoto akawe kweli, akitoka awe na baraka, awe na maisha marefu. Mungu ampe hekima, upendo, talent kama wewe babake, awape nyota kama nyinyi wazazi wake, awape maendeleo, akubalike na watu kama watu wanavyokubalika hapa. Mimi sina mengi, nakushukuru sana. Asante kwa kutualika, asante kwa kutukutanisha pamoja. Leo pale tumekaa ma celebrities tofauti tofauti, raha kweli kweli. Yaani as you are speaking, jicho sio tu la Tanzania, sio tu Afrika, ulimwengu mzima jicho liko hapa, lakini imetokana na harusi ya huyu bwana. Mimi nakupongeza sana Juma Jux. Na sorry, na kutegemea uwe mshauri wangu mkuu sana kwenye mambo haya ya ndoa, harusi na kila kitu.
Well, that's amazing. Our Priscy's family, just a brief interpretation there. This is Diamond, as you all know. He's just giving Jux a few words, a few advice. But he's not married himself, but he's hoping that he might also get married sooner or later. But he's just telling Jux that he has really respected us. Diamond.